Kama ambavyo tunakutana kuweza kutazama taarifa mbalimbali, na sisi lengo letu ni kukujuza taarifa zote ambazo zitakuwa zimejiri kutokea katika maeneo husika. Jina langu ni Emmanuel Chazi, hii ni Uhondo TV. Kumbuka kusubscribe. Take two. Kama ilivyoada kujuza taarifa mbalimbali kwa namna ambavyo zinajiri kutokea katika maeneo mbalimbali. Jina langu ni Emmanuel Chazi na hii ni Uhondo TV. Asante kwa kuwa miongoni mwa watu ambao tayari umekwisha kusubscribe Uhondo TV pamoja na kubonyeza alama ya kengele. Tunazo taarifa mbalimbali ambazo nasi tunakujuza kama ambavyo zinakuwa zimejiri kutokea katika maeneo mbalimbali. Taarifa kutokea Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu huko London tarehe 18 Septemba 2022. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi kama ifuatavyo. Amemteua Profesa Mohamed Yakubi Janabi kuwa mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili. Profesa Janabi alikuwa mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete JKCI. Profesa Janabi anachukua nafasi ya Profesa Lawrence Maseru ambaye amestaafu. Pia Rais Samia amemteua Dr. Peter R. Kisenge kuwa mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete. Dr. Kisenge anachukua nafasi ya Profesa Janabi na Dr. Kisenge ni mkurugenzi wa tafiti na mafunzo wa JKCI. Uteuzi huu unaanza tarehe 2 Oktoba 2022. Hii ni taarifa ambayo imetolewa kutoka huko Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu chini ya mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Zuhura Yunusi. Endelea kuwa karibu nasi kwa taarifa zaidi. Kumbuka kusubscribe Uhondo TV.